Ebana, kelele zimekuwa nyingi kweli kweli katika mitandao mbalimbali mara baada ya mchezaji Mohamed Hussein kuipa thank you club ya Simba kwa maana hatoitumikia Simba katika msimu ujao. Sasa watu wengi wamekuwa wanajiuliza, Mohamed Hussein ameondoka, lakini pia Valentin Nouma naye pia akaondoka. Je, klabu ya Simba imejipangaje? Mbona iko kimya kwa muda mrefu sasa, haijashusha mashine yoyote ile kutokana na wapinzani wao klabu ya Dar es Salaam Young Africans tayari wao wameshaanza kushusha vyuma. Simba yuko kimya sana katika swala zima la usajili trip hii. Ameendelea kuficha taarifa zake nyingi na za siri katika usajili wa trip hii, lakini tumeweza kupata jina moja la mchezaji mmoja beki kitasa kweli kweli huyo, ambaye karibia kila kitu kinaenda sawa, atajiunga na klabu ya Simba hivi karibuni. Ni beki gani huyo kitasa? Utafahamu cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbali mbali kutoka hapa Bongo Super Media. Mtazamaji, na bila kupoteza muda, taarifa za ndani kabisa za chini za kikachero wenyewe wanaita Simba inakaribia kukamilisha usajili wa beki wa kushoto anayefahamika kwa jina la Khadim Dio mwenye umri wa miaka 27. Huyu ni raia wa Mauritania akitokea kucheza katika klabu ya Al Hilal Omdurman. Hivyo Simba itampa mkataba wa miaka 3 kama watamalizana katika hatua chache zilizosalia. Huyu jamaa anayefahamika kwa jina la Khadim Dio, mmoja ya mchezaji bora sana beki wa kushoto aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Al Hilal Omdurman. Moja kwa moja anakwenda kujiunga na klabu ya Simba. Ikumbuke tu kwamba afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali aliweza kufichua siri kidogo tu kwamba anakwenda Mauritania kufuata mchezaji, na pengine ndio mchezaji huyu beki wa kushoto anaweza kawa ndio huyu mchezaji. Sasa maoni yako ni yapi mtazamaji wa Bongo Super Media kuhusiana na Simba kushusha hichi kitasa mrithi wa Mohamed Hussein? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.